Ukewenza sio vita, ukewenza sio kurogana. Kuna baadhi ya wanawake mnawafanya watu wanaogopa kuingia kwenye ndoa za ukewenza, wanaogopa kurogwa. Jamani, mnaharibu maana halisi ya ukewenza. Jamani, ukewenza ni upendo na amani. Kama umeolewa wewe, kaolewa mwingine na umekubali mwenyewe kwa hiari yako, basi endelea kupokea na wenzio. Sijui umenielewa? Mume wako anaenda kuoa, mpigie pasi, mfushie kanzu, udi vizuri sana, aende ananukia huko, mkaribishe mke mwenzio kwa mahaba, mpikie, mweke saba za ndoa. Lakini mnaharibu maana ya ukewenza kwa sababu uchawi, mama, mnarogana, sina la kukwambia. Na wengine wanaume wenyewe, mwanaume unakuwa mbea, unawagombanisha wake zako. Mwanamume hutaki kuwa mbea kwenye ndoa zako. Anachokula huyu ndo anachokula huyu, anachokula yule, zamu sawa. Usibague, yule unampelekea hiki, yule umpelekei hiki. Na kama unajijua huna hela, usioe wake ukaja kuwatesa. Unawapa dudula yuyu, unawapelekea moto, mambo ya maakuli hakuna, wake wamepauka hatari, utapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi. Umeoa wake wenza, hakikisha wanapendana, hakikisha unawahudumia wote. Ikifika siku ya Jumamosi, Jumapili wakusanye wote chumba kimoja, huyu anakunyosha vidole, huyu anakunyosha mgongo, huyu anakukuna kichwa, huyu anakukalia kwa juu mama. Mambo ya mchakabwengo yanaendelea zamu kwa zamu. We uogopi? Ah, we ukewenza mapenzi bwana, lakini sio kwangu mimi we. We nyie mloamua pendaneni, Mungu atawapa thawabu, na wewe uliowastiri wake wenza utapata thawabu, sio kwangu mimi. Mi siwezi.